Nataka kuongea kuhusu kingdom business. Sema kingdom business. Vipi, nabii amekosea kweli? Sema kingdom business, ufalme wa Mungu umekuwa ni business. Kwa sababu wewe unajua kuwa tafsiri uliojifunza kwa haraka, ukisikia tu business unajua ni biashara.
Because you have known that every time you hear the word business, you know it's commerce.
Lakini business inamaanisha kazi pia.
But business means work.
Ndio maana kuna sehemu ukiwa unajaza Kiingereza inaandika pale business au occupation.
That's why there is occupation called business.
Au mtu anakuuliza what's your business?
Or someone, kama mtu akikuuliza nini kazi yako?
Maana yake ni hiyo hiyo, nini kazi yako?
The meaning of business is what you do.
Lakini pia business ni biashara pia.
But business can also mean commerce.
Sasa tafsiri ambayo nataka kuitafsiri leo
But the translation that I want to give it today is commercial.
ni ya biashara. Biashara ya ufalme wa Mungu.
The business, the kingdom business.
Nataka kuongelea kuhusu biashara ya ufalme wa Mungu.
I want to talk about God's kingdom business.
Tuko tayari?
Are we ready?
Wangapi mko tayari?
How many of you are ready?
Wangapi mko tayari?
How many of you are ready?
Nataka uweke mkono kifuani ukiwa umeketi,
I want you to place your hand on your chest.
uambie moyo wako kitu kuhusu hili somo.
Tell your heart something concerning this sermon.
Ongea. Ongea ndani yako. Uambie moyo wako, huu moyo wangu hujui kila kitu kitakachozungumzwa leo, lakini kuwa wazi kupokea kila kitakachoongelewa leo.
Tell my heart be open to receive and understand what is being spoken today.
Na wala usipuuze chochote kitakachozungumzwa leo,
And neglect nothing that is going to be spoken today,
kwa sababu ni sehemu ya baraka.
because it's part of the blessing.
Amen. Kingdom business.
Biashara ya ufalme.
Uko tayari eh?
Are you ready?
Hakuna ufalme
There is no kingdom.
ambao hauwi maintained.
There is no kingdom that is not maintained.
Kiswahili kizuri, ambao hautunzwi.
Ambao hautunzwi.
Ku maintain ni kutunza eh? So ufalme wa Mungu ni lazima ufanyeje?
So the kingdom of God must be
Lazima ufanyeje?
maintained.
Nani hapa ni hekalu la Kristo, la Roho wa Mungu?
Who among us is the temple of the Holy Ghost?
Je, umewahi kuliacha hilo hekalu bila kulitunza?
Have you ever forsaken that temple without taking care of it?
Nani anayelitunza hilo hekalu? Ni Roho Mtakatifu ambaye ndio hekalu lake au ni wewe?
Who takes care of the temple? Is it you or the Holy Spirit who dwells in you?
Hapo nataka mnijibu vizuri. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, Biblia inasema.
That's the temple of the Holy Ghost, the Bible says.
Lakini swali linakuja, nani anayelitunza? Ni Roho Mtakatifu au ni wewe?
But the question is, who maintains it? Is the Holy Ghost or you?
Eh? Ni wewe.
It's you.
Kwa nini usiseme kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
Why don't you say, because it's a temple of the Holy Spirit,
kwa hiyo tumwachie Roho wa Mungu atalitunza, mimi naenda kulala?
therefore let us leave it to the Holy Ghost. He'll maintain it. I'm going to sleep.
Swali hilo.
That's the question.
Kwa nini hausemi leo kumesha kucha naenda mjini kwa sababu hili ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Why you don't say it's morning, it's already a reason. I'm going to the work as I am.
Sihitaji hata kuvaa nguo maana ni hekalu la Roho Mtakatifu, mimi naenda, sihitaji kutunza mwili, Roho Mtakatifu atajua mwenyewe atakavyotunza.
I don't even need to wear clothes. The Holy Spirit will know himself how he's going to maintain this temple.
Tena ikibidi ndio unatafuta nguo nzuri sana na viatu unavaa.
But in the other way round is when you take good clothes and shoes you wear.
Lakini unaponunua
But when you buy,
huwa unasema hii nguo ghali sana na hii ninatunza hekalu la Roho Mtakatifu tu bwana.
you don't, do you say, these clothes so expensive? Can I spend this much for this temple of the Holy Ghost?
Nani amewahi kujiuliza namna hiyo?
Who has ever asked himself that?
Kwamba hii nguo bwana, hivi viatu ghali sana bwana, navaa, navalisha mwili tu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Like these shoes are too expensive. Am I just putting on the temple of the Holy Ghost?
Au nyewe wamama mnavaa hizi hereni, mikufu, Kwa nini hujawahi kusema hii ghali sana siwezi kununua kwa ajili tu ya kuvalisha mwili wa ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu?
What about you women? Have you ever got a problem buying earrings or chain for yourself by saying that this is too expensive to put it on the temple of the Holy Spirit?
Naomba majibu. Wamama, nimeanza na nyie, naomba majibu. Kwani unapovaa
Women, and it answers.
haujui kuwa huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu?
When you are wearing those earrings in chain, don't you know that is the temple of the Holy Spirit?
Haujui?
Don't you know?
Kwa nini unaamua kuingia vitu vya gharama kuupigilia?
Why do you expend so much on the same body?
Hata kama nywele zako zimekatika, unatafuta zingine za bei mbaya, unaongezea juu.
That's why even when your hair is not growing or stunted, you buy another one to wear on top.
Kesho unakuja na staili hii, kesho na staili hii.
Each day you are coming with a different style.
Balozi. Kesho hivi, kesho huku, kesho zinatiririka.
Different styles.
Jamani, wamama si mnaelewa vizuri hapo eh?
Women, you understanding very well there.
Kabla wanaume hawajajibu, naomba nyie mjibu. Kwa nini?
Before the men answer, I need an answer from you.
Kwa nini utahangaikia kitu ambacho unajua kabisa kwa hakika ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio la kwako?
Why do you struggle for something that you obviously know that is the temple of the Holy Spirit? It's not your work.
Okay, naomba majibu.
I need answers.
Na unajiangalia kwenye kioo mara mbili, mara tatu kuhakikisha kuwa uko sawa.
And you
Alafu kuna wakati ukishavaa hata mwendo unataka kubadilisha kidogo.
look yourself in the mirror 2-3 times. And sometimes when you're dressed up, you want to change even the motion.
Ukishafurahi mpaka huku ndani unasikia kuna kakitu kanafurahi.
You feel so good even in the inside. You get stirred up.
Naomba mnijibu. Naomba mnijibu wa mama na majukumu, naomba mnijibu.
Women. Women and responsibilities, may you answer me.
Ninanunua vitu vya ghali kwa sababu hupandisha thamani.
I buy expensive things because it makes me more valuable.
Kwa hiyo haitanigharimu kuona kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa sababu ni mimi.
I don't care about what it costs. That is the temple of the Holy Spirit because it's myself.
Kwa hiyo ninapojithamini mimi nimemthaminisha Roho Mtakatifu ndani yangu.
So whenever I take value on myself, I value also the Holy Spirit in me.
Okay. Kuna wakati huwa mnajisikia kama unataka kununua kitu, let's say
Do you get this time, this situation, you want to buy something, but
labda cha 50,000.
something like that costs maybe 50,000 T shillings.
Lakini unaona hapo juu pembeni kuna kitu cha 150,000 ndio kizuri, roho yako inataka kuzimia.
But beside there is something that it costs 150,000 shillings. So beautiful.
Ila hela hiyo labda haijafika, unaenda yani una hapa unaomba tu hata uwekewe, uende ukatafute uje ukichukue. Imewahi kutokea haijatokea?
And you find yourself, you don't have that amount of money. Therefore, you tell them, you can even keep it. I'm going to search for the money. I'll come back and take it. Has it ever happened to you?
Kwa nini hiyo ni rahisi?
Why is that so easy?
Haya, wamama, mimi bado niko naomba niwapate wamama watatu zaidi.
There are 3 more women.
Hebu njoo mama. Kwa nini unafikiri ni muhimu kutengeneza mwili wako
Why do you think it's important to set off your body?
wakati sio wa kwako, ni wa Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Well, it's not exactly your body, but it belongs to the Holy Spirit.
Kwa sababu ya Roho Mtakatifu niwe katika muonekano mzuri kama madhabahu yangu na baba yangu anavyoonekana katika ufalme.
I maintain my body just like the way.
Amejibu, si ndio umesema hivyo? Kuna wakati wote unajisikia uchungu kununua kitu cha gharama kuvalisha mwili ikiwa ni pamoja na nywele?
Is there a time you get a difficult time to buy yourself expensive things?
Uchungu kwa sababu nataka kupendeza?
Hebu rudia, unasema?
Hapana, sijisikii uchungu kwa sababu nataka kupendeza.
No. I don't feel bitter because I want to look good.
Na hata kama nikienda dukani kuna kitu cha shilingi 50,000 na kuna kitu cha shilingi 200,000, nitakiwekesha kile cha 200,000 ili nipendeze.
Even if I go to the shop,
Asante sana, unaweza kurudi kukaa. Naomba niulize swali, kuna mtu yote amewahi kumwomba Roho Mtakatifu ruhusa ya kwamba anunue kitu gani avalishe mwili?
I want to ask a question. Is there any person who asked for permission to the Holy Spirit for buying a certain thing for his body?
Naomba bado tusikie tena.
Let us hear more.
Tina, hebu njoo. Kwa mfano, uliwahi kumwomba ruhusa Roho Mtakatifu, unataka kununua nguo ya gharama kiasi hiki,
Is there a day you ask for the permission to the Holy Ghost that you want to buy your body such expensive clothes?
Hapana, sikuwahi. Ila tu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa, yaani unawaza kwamba nataka mwili wangu upendeze vizuri.
No, I've never. But it was me personally just,
Sasa nakuwa natia juhudi mimi mwenyewe binafsi.
unatia juhudi wewe mwenyewe binafsi
Binafsi kwamba labda Jumapili hii nataka nivae hivi, labda kwenye sherehe fulani nataka nivae hivi, natia juhudi mimi mwenyewe ndani ili
ndani.
it is personal effort to look good.
nipendeze. Na ndio maana hata ulivyosema kwamba unaweza kwenda dukani ukanunua kitu, labda ukaona unataka kitu cha 100,000 kikawa kinauzwa labda 300. Unasema kwamba yani naomba uniwekee, nitakuja kuichukua na usimpe mtu yoyote. Yani ninakitaka mimi nikichukue ili nikivae, ili ndani yangu nijisikie burudani. Unaona, na nikifanikiwa ndio nafurahi sasa.
Na wakati mwingine ukishajitengeneza vizuri unatamani mpaka hata miguu yako ionekane kwa watu.
Kabisa kabisa kweli.
Yaani watu waone hekalu linavyo.
Pendeza.
Haya. Asante. Asante Tina, mtangazaji wetu wa radio na TV. Mzee Luila, naomba sasa nao niambie, uliomba ruhusa kwa Roho Mtakatifu kupiga hii suti? Si mnaona anavyopendeza? Mnaona anavyopendeza? Wanaume sasa tumekuja zamu yetu.
It's time for man.
Unaona kunakuwa na nini na compel ndani ya moyo wako, lazima I must wear this suit. Lazima nivae kitu cha gharama zaidi. Na ni nini usipovaa unajisikia inakuwa ni hisia ingine tena, yani usipokaa vizuri mbele ya watu ukitokea?
What is that which compels you to dress the way you dress? And sometimes when you dress, it makes you, if you don't dress that way, you don't feel comfortable before people.
Kwa kweli
Honestly,
Baba Mheshimiwa Nabii Mkuu, mimi kuvaa
that for me to wear,
huwa hakutegemei kumwomba Roho Mtakatifu, sijawahi kufanya hivyo hata siku moja.
it does not depend on the Holy Spirit.
Aha.
I've never done that even once.
Lakini huwa inategemea nafsi yangu mimi na utashi wa nafsi yangu mimi.
But it depends with the demands of my soul and my mind.
Lakini pia huwa inategemea pia na mahali ninapokwenda, kama ni kwenye shughuli, shughuli gani
But also it depends with where I'm going and whatever function.
inayonipeleka pale.
What is getting me there.
Sasa factors hizi ndizo ambazo huwa zinaifanya nafsi yangu ichague jinsi nitakavyovaa. Kama ni suti, suti gani inafaa.
This is okay. The occasions are the one that determine what I'm going to wear.
Maana sio suti tu kwa sababu ni suti.
Not just a suit because it's a suit.
Nafsi yangu huwa inanituma kujiuliza ni suti gani itafaa kati ya hizi nilizo nazo.
The issue is what I desire from my mind.
Lakini sijawahi kumshirikisha Roho Mtakatifu hata siku moja katika kumbukumbu zangu, pamoja na kwamba ni kweli mwili huu ndio hekalu la Roho Mtakatifu, lakini sijawahi kumshirikisha Mungu.
I have never once spoke to the Holy Spirit concerning what I'm going to wear, even though my body is his temple.
Kabla hujarudi kukaa,
Before you go, be seated.
je, na hili ni swali kwa wote kabisa, lakini nakuuliza wewe.
And this is a question to everyone here.
Kuna ukishanunua nguo kadhaa mpya,
After you buy some new clothes,
ipi inapata priority ya kutaka kuvaliwa? Ipi inapata kipaumbele wa kutaka kuvaliwa?
which one among them gets a priority to be worn after you buy new clothes?
Ni kweli naweza nikaenda nikanunua nguo nyingi tu mpya, lakini nguo ambayo huwa inapata umuhimu zaidi
It's true, I can buy new clothes. But the cloth that gets more priority to be worn in wearing
katika kuvaa ni ile ambayo itaonekana machoni kwa watu.
Nataka Umesikia anachojibu? Machoni.
is that which will look good in the eyes of other people.
Kumbe hekalu linapendeza linapoonekana limetunzwa likaonekana machoni pa watu.
Therefore, we know that the temple is important for the temple to be maintained so that it may be seen in the eyes of men.
Je, watu wakikusifia kwamba umependeza unajisikia vibaya?
When people praise you that you're looking good, do you feel bad?
Huwa najisikia vizuri sana.
I feel so good.
Hata hivi ulivyosema, mnaona hiyo suti aliyovaa, nimejisikia vizuri kweli baba.
Even the way you say, can you see the suit he's wearing? I felt so good.
Asante sana.
Thank you so much.
Nashukuru sana. Jamani, mnanunua magari ili paka na mbwa waingie humo ndani?
Now, do you buy cars so that dogs and cats go inside the car?
Ili?
It is for what?
Naomba majibu. Unanunua gari lile pale ili paka aingie kuendesha na kwenda mjini?
Do you buy that car over there for the cat to drive to go with it in town?
Ili
Why do you do it?
wewe uendeshe.
It is for you to drive.
Je, ukiweka nguo zako kwenye usukani afu wewe ukaenda kulala ukasema hizi nguo zitakuwa zinaishi kila siku unabadilisha nguo na viatu,
Why if you take your clothes and place them on the steering wheel and just say, I'm going to put it here with the shoes?
itakuwa sawa?
Will it be right?
Je, ukimpa jirani umwambie wewe uwe unaendesha, mimi sitakuwa naendesha, nakaa nyumbani, na umetoka kulinunua, utajisikia vizuri bila wewe kuingia na kukaa?
What about buying it and give it to your neighbor and say, you just be driving, but I'll be sitting at home here without driving? Will you feel good?
Kumbuka hilo ni hekalu la Roho.
Remember, that's the temple of the Holy Spirit.
Unapata hisia gani unapoweka mkono kwenye dirisha namna hii?
What feeling do you get when you place your arm like this in the car?
Unasikia ufahari? Basi sasa naomba nirudi kwenye somo. Hii ilikuwa ni mifano ya kuelewesha.
Now, let us come back to the sermon. Those were just examples to make it clear our understanding.
Unapata baraka,
You receive blessing.
unajisikia vizuri unapofanya biashara ya ufalme wa Mungu.
You feel good. Kingdom business.
Ngoja niongee Kiswahili.
When you do God's kingdom business,
Bila hata kuomba idhini.
without even asking for permission.
Kwa sababu wengi mmesema ya kwamba hakuna mtu amewahi kuomba
Because most of you have said that. You have said there's no one who asks for the permission
ili kupata kibali cha kuvalisha mwili wake.
so that he may get the permit to dress up his body.
Kama hujawahi kupata kibali cha kuuvalisha mwili wako,
If you have never got a permit to dress up your body, can you hear me?
ina maana kuwa uhitaji kibali
It means that you do not need a permit
cha kutunza hekalu la Mungu.
for maintaining the temple of God.
Hauhitaji kibali
You do not need a permit
cha kuambiwa kuwa hapa panahitaji maua.
of being told that here we need flowers.
Hauhitaji kibali
You do not need permission
cha kuvalisha ile hekalu
for dressing up this temple, a new chair.
kiti kipya. Hauhitaji kibali cha kulivalisha ile hekalu bati jipya.
You do not need a permission to dress up this temple, a new iron sheet.
Hapa sasa mnanielewa vizuri sasa.
Now, right here, I'm sure you're understanding me very well.
Baada ya ule mfano sasa mnanielewa vizuri sana.
After that example, now you're understanding me very well.
Inakuwaje wewe hekalu la Mungu ulilonalo unaweza ukaamua tu kulivalisha kitu chochote, hata kama Roho angesema hapana, lakini unasema hapana.
How is it for you? You can dress up whatever you want to the temple of the Holy Ghost. Even when the Spirit says no, you'll just do it.
Lakini unashindwa kuchukua maamuzi hayo hayo kwamba leo nitapeleka viti vitano, hata nisipoitwa mbele kuambiwa nimetoa viti, lakini ni wajibu wangu kulivalisha hekalu la Bwana.
But why don't you take 5 chairs, take them to the temple and say, but if I'm not recognized by bringing them, yet I'm taking them because it's my responsibility to do that to the temple of God.
Nafikiri tunaelewana.
I think we're understanding each other.
Lakini hata nisiposema,
But even if I don't say it,
unatakiwa kujiwekea utamaduni ule ule unaotumia wa kuvalisha hekalu lako, ile yani hekalu la Roho Mtakatifu ambao ndio mwili wako.
you are supposed You are supposed to accustom yourself with the same custom you have on dressing your body.
Unatakiwa kutumia utamaduni ule ule wa kulivalisha hekalu hilo bila hata kuomba kibali.
Use the same custom you use to dress your body to do it to the temple of God.
Fikiria, kuna wakati unavaa nguo kubwa, kuna wakati unavaa nguo ndogo, kuna wakati unavaa viatu vinabana, mguu unaumia, lakini unasema utakwenda tu leo lazima.
Think sometimes you wear white clothes, sometimes they are slim clothes, sometimes you wear even shoes that are too tight for your feet. It's hurting, but you still go.
Ila we mwenyewe ndio unajua kinachoendelea.
But yourself, you know what's happening in the shoe.
Leo nataka muhamishe mawazo hayo hayo myalete katika kulitunza hekalu la Mungu.
Today I want you to transfer the same thoughts and bring them here concerning maintaining the temple of God.
Hamuhitaji tangazo kwamba sasa tunahitaji watu wajitolee tujenge ukuta.
You do not need to hear an announcement that we need people to build the wall.
Ukishasikia ukuta umejengwa, umefika kule ulikofika, kule ninakouona kule kabisa, kule nauona ulikofika,
When you see the wall is built to a level that I can see right now, it has reached.
unatakiwa kusema na mimi natakiwa nichangie hapa moja kwa moja. Kuna mtu alileta matofali 500 yeye peke yake, na
You're supposed to do it by yourself. There is someone who brought 500 big bricks all by himself.
lazima apigiwe makofi. Ni sawa na wewe,
He deserved the claps from you because he's equivalent to you.
ni sawa na wewe ukipendeza unatamani kila mtu akwambie umependeza.
It's like you, when you look good, you desire everybody to tell you you're looking good.
Hebu niambie, unajiona kabisa wewe mwenyewe umependeza, lakini hamna mtu hata mmoja, marafiki zako unapita pita katikati yao, lakini hamna mtu anakuambia umependeza. So, huyu naye huyu.
Imagine you yourself know you're looking good, but you're walking around your friends and nobody is even acknowledging that you're looking good. How do you feel about that?
Hebu niambie unajisikiaje?
Tell me, how do you feel concerning that?
Na hebu nijibu, kinachokufanya upite katikati yao unatafuta nini?
And now tell me, what makes you walk in their midst? What are you looking for?
Unatafuta nini?
You're looking for praise.
Usipoipata
What if you don't get it?
utasema wana nini?
You would say they are jealous.
Tunatakiwa tutunze hekalu hili mpaka watu waseme limependeza.
We are supposed to maintain this temple until people say it's looking good.
Hiyo ndo kazi yetu. Ndio maana Silver Partners ni wote,
And that's our task. That's why Silver Partners is all of us.
kwa sababu hakuna mtu anaweza kushindwa kuwa mwana Silver Partner.
Because there's no one who cannot be a silver partner.
Kila mtu ni Silver Partner.
Every person is a silver partner.
Unayetoa shilingi 20,000 kila mwezi tarehe ile inayotangazwa ya Silver Partner.
You are giving 20,000 shillings each month to that date which is announced.
Kama leo ukiangalia kila kitu hapa mbele kimependeza, vyombo hivi, lakini ni mamilioni ya hela ukiangalia.
Like today. When you look everything here in front is looking good. Look at the instruments, it's looking good, but it's millions of money.
Labda nikuulize swali, kuna mtu yeyote ulipovaa nguo ya milioni 1.5 alikufungulia kesi polisi?
Hey, may I ask you a question? When you dress a clothes that costs 1.5 million T shillings, is there any person who filed a case to the police because of that?
Au unavaa viatu vya 50,000, siku moja umevaa vya 250,000, kuna mtu aliandamana barabarani kwa ajili yako?
When you used to wear shoes costing 5,000 T shillings, next time you wear them costing 250,000 shillings, did somebody demonstrate on the streets concerning that?
Kwa hiyo hapa vitu vyote unavyoona ndio vinafanya madhabahu inakuwa na thamani.
Therefore, everything you're seeing here are the ones which make the altar look valuable.
Lakini tungeweza kuwa na vifaa vilivyo toboka toboka,
But we could have damaged instruments, worn out instruments.
vyote vina ngeungeu, vina matobo, panya wanaingia wanatoka, huku tunahubiri.
All of them are worn out, having rats in them, but we are still preaching.
Tutasema tunaongea kuhusu biashara ya ufalme wa Mungu hapo.
Would you say we are talking about God's kingdom business?
Hapo kuna biashara kweli ya ufalme wa Mungu hapo?
Is there kingdom business there?
Ni lazima kila kitu kiwe safi.
Everything should be excellent.
Ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha madhabahu iko safi.
It's everybody's task to make the altar look good.
Huhitaji kuomba kibali kwamba naomba kibali ninunue rangi za kupaka mahali pale, labda ule ukuta kupaka rangi kwa mfano.
You do not need to ask for the permission for you to buy a painting for those walls.
Badala ya kukaa kusema, oh, naona kama ukuta ule unaufa. Ni jukumu lako, ni sawa na mwili wako umeuachia, umeuvalisha vitu ambavyo watu wanaona mwili wako uko uchi.
It's not about you seeing a crack and say, oh, no, no, I'm seeing that wall as a crack. It's for you to fix. It's like you wearing a torn clothes and people can see through your body.
Yaani kwamba ulikuwa unatembea alafu nguo ikachanika.
It's like you are walking, then your clothes worn off.
Unafikiri kuishika hivi inatosha?
Do you think holding it like this is enough?
Dawa ni nini?
What's the solution?
Ni kuipeleka ishonwe kabisa ili uwe huru katika kutembea. Na ili hekalu linahitaji kuwa huru.
It's taken back to the tailor to be fixed. And this temple also needs to be free, like you be free when you take your clothes to the tailor.
Lakini unapoliangalia ukakuta kuna ufa mahali, ni sawa na umevaa nguo afu ikachanika.
When you look at the wall and see there is a crack in it, it's like you wearing a ripped off clothes.
Kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Because it's also the temple of the Holy Spirit.
Mambo yanayoonekana ni mfano wa mambo yasiyo.
Things that are seen are examples of the unseen things.
Wangapi wanafurahia somo hili?
How many are enjoying this sermon?
Kwa hiyo kuna tofauti
Therefore, there's a difference
ya kuwa na kitu na kuna tofauti ya kukitunza kitu.
of having something, and there is a difference of maintaining something.
Unapokuwa umezaliwa bado ni hekalu la Roho Mtakatifu,
When you're born, you're still the temple of the Holy Spirit.
lakini kwa bahati mbaya huna uwezo wa kujihudumia mwili wako.
But unfortunately, you are not able to maintain, take care of your body.
Kwa hiyo kuna mtu atakuhudumia, mzazi wako
Therefore, there is someone who will take care of that. That is your parent.
atakusafisha.
Will cleanse you.
Mara nyingine unakimbia na kurudisha na kuogesha, kwa sababu lazima hilo hekalu liwe safi.
Sometimes you're running, but he takes you back and washes you because the temple has to be clean.
Lakini utakapofika level fulani
But when you come to a certain level,
utaanza kuvaa nguo mwenyewe na unatembea na unafanya shughuli zako, japo hauko msafi sana.
you will start dressing up yourself, doing your own business, even though you're not looking that smart.
Mara nyingine hata ukitembea kidogo watu wanasikia kikwapa.
Sometimes when we are walking, people can hear some sort smell.
Nikisema kikwapa maana yake mmeelewa eh?
When I say the sort smell, you know what I'm talking about.
Sijasema kiwiko, nimesema kikwapa.
I didn't talk about the elbow.
Narudia mara mbili ili kuingie kwenye akili.
I'm repeating twice so that it may enter into your mind.
Wewe hujawahi kukutana na mtu ananuka kikwapa?
Have you ever met someone who has that smell, the sweet smell that comes from the armpits?
Awe ni mwanamke mwenzako au mwanaume mwenzako au vyovyote vile,
Be it a woman or a man, or in another way.
lakini tu ukimsikia unasikia kama mbuzi ananuka au kama beberu ananuka au kama sijui kitu gani.
But however you feel like when you are around them, it's like a goat has bypassed you.
Na kuna mtu mpaka hata unaona aibu jinsi ya kumwambia, unawaza sijui nitaanzaje, maana anaweza kusikia kama nimemdharau.
And there are people that you get a difficult time to correct them because they will feel like you have despised them.
Lakini ikishafikia level kuwa unanuka kikwapa, ni lazima utaambiwa. Kama hatutakwambia sisi, kuna mtu tu mahali atakuwa na ujasiri atakwambia kaoge, unanuka.
But if nobody's telling you, there'll be someone who will tell you, go take a shower. You're giving a bad odor.
Kuna mtu atakuwa na ujasiri atasema, atakwambia.
Someone will be courageous enough and will tell you.
Kwa hiyo kuna siku tutaanza kuona ile harufu haipo, kuna mtu amefanya kazi hapo.
If there's a certain day we won't hear that, we don't smell that scent. It's because someone has done something there.
Kwa hiyo sasa pale unavyoendelea kukua zaidi,
As you keep on maturing,
unazidi kukua,
you keep on growing.
baadaye tunaona sasa huambiwi, yani ukitokeza uko mwake mwake,
Now you don't. Nobody needs to tell you when you appear, you're looking so good.
yani mpaka tunajiuliza kuna shule ulienda ya kujifunza kuwa safi, kuwa uzuri?
It's until we ask ourselves a question. Did you go to a certain college to learn how to be smart like the way you are right now?
Sio wasichana tu, hata wavulana wa vijana unakuta kuna wakati unamuona tu na minywele yake alivyo hivyo hivyo, ananukanuka basi basi na shughuli zake anaendesha, akivua soksi imetoboka, anaenda tu hapo, hujaona huko ndani, lakini hiyo Ni nani?
No. Not just
Nazungumzia hekalu la Roho Mtakatifu, lazima mnielewe.
No, not just the girls, but even the guys, they can just walk with their hair uncombed and everything, a torn socks. Everything just goes on like that.
Anafika mahali hata kuvua socks anaogopa.
It reaches to a point he cannot take off the shoe.
Yaani akikuta watu wanavua siku hiyo, yeye hiyo ndio changamoto maishani.
If he finds people taking off their shoes, that's the challenge in life.
Kuna watu wanaingia tu wanavua haraka haraka tu, wala hawajisikii vibaya, wanavua wanaenda.
They're just people taking off their shoes. They don't feel bad.
Wanavua tu wanaenda.
They're just people can take off their shoes and just go.
Lakini yeye akiwa hapo
But when the person is there,
anawaza nivue.
he's thinking, should I take it off?
Anamuuliza mwenzake, tunavua viatu?
He's asking the neighbor, are we taking off the shoes?
Wakati unaona watu wanavua, lakini unauliza tunavua viatu?
Why you are seeing people taking off their shoes, you're still asking, are we supposed to take off the shoes?
Unaambiwa wewe vua, acha utani.
You are told to take off the shoes.
Mnamuona anatoweka kidogo.
You see him going aside for a while.
Anakwenda anavua kule soksi na viatu, anakuja peku na miguu.
He's taking off the shoes and socks wherever he was, he's just coming back without them.
Kutunza hekalu ni changamoto, sio mchezo.
Maintaining the temple is a challenge, it's not a joke.
Lazima ufike, ukishamachua akili ikiwepo utalitunza hekalu.
When you are matured, you'll maintain the temple.
Lakini kabla akili haijakuwepo ni changamoto.
But before maturity, it's a challenge.
Baadaye unaona kuna siku anaendelea, anapata kazi, anaanza kuangalia watu wanavyovaa hivi.
After some time, he proceeds, he gets a job.
Basi siku moja utakuja kumuona,
After some time he goes, he gets a job and he's seeing how people are wearing. But one day you're going to see him.
hutakaa umwamini.
You won't believe.
Kwanza utasikia ananukia vizuri.
You'll hear he's smelling so good.
Yaani wakati anakuja tu unasikia ile harufu ya perfume ile.
Just as he's coming, you get the scent of the perfume.
Nywele amekata vizuri,
The hair is well trimmed.
hana mawaa.
He has no blemish.
Anangoja mahali umwambie tuvue viatu.
He's just waiting for you to tell him, take off the shoes.
Akivua ni kama vile nilivyovua hapa.
As he take off the shoes, it's like what I did here.
Yaani haoni aibu, maana yuko hana nini?
He's not ashamed because he has no blemishes.
Hana mawaa.
Has no blemishes.
Yuko safi. Huyo sasa amefaulu kutunza hekalu.
He's clean. He has now succeeded maintaining the temple.
Na sisi
And we also,
inawezekana kuna vitu vingi, wageni wakija wanakuta panavuja hapa pale pale, kwa mfano.
we have a lot of things. Maybe visitors, when they come, they see some places are leaking here and there.
Hizo ndio zile faults ambazo unazipata ukiwa unautunza mwili. Kuna wakati
Those are the faults you're having during the process of maintaining your body.
unanyanyua shati hivi, majasho yanatoka huku kwapa, unasikia. Kwa hiyo
When you lift your hand like this, the sweat is coming out of there.
ni lazima kulitunza nini?
Now it's important to maintain the temple.
Hekalu. Unapokuja kila siku unaona labda kiti kimepasuka au hivi, wewe unapoangalia chukulia ile kama nguo yako uliovaa imefanyaje?
When you come here and you see the chair is broken, it's like, take an example of your clothes, maintain it.
Huwezi kusema kwamba hata hivyo kiti kimepasuka kiko nyuma, hamna anayeona, viti vingi viko sawa.
Even you can say, many of them are broken, they are just behind there. Other chairs are okay.
Unaweza kuingia studio kule, umekaribishwa kwa kuta kiti kimeng'ofoka kimoja.
You can go to the studio and find a chair is not okay, just at one of them maybe.
Kumbuka ni maelfu ya watu wamekaa hapo kuongea kwenye radio au kwenye TV
Remember, the thousands of people have sat there to talk on the radio or TV.
lakini wewe siku hiyo ukiona jua tunatunza hekalu la Mungu, kwa hiyo unaona huwezi ukasema lakini iko ndani huku nani anaona?
When you sit, it's your duty to maintain it.
Ni sawa na umevaa chupi imetoboka, ina tobo kubwa hapa.
It's like wearing an underwear which has a big hole, has a torn hole.
Mwambie mwenzako leo baba ameamua kutufundisha vitu kama baba.
Tell your neighbor, today Dad has decided to teach us as a dad in the house.
Wewe umevaa chupi, niangalie usione aibu.
Now look at me. Don't be ashamed.
Chupi, na wewe unaangalia kwenye TV, una wajibu wa kusupport TV.
And
Usiache mpaka iwe na tobo huku.
you are watching the television. You also have the duty to support the television. Don't leave until the underwear has a torn hole.
Au unajiangalia kwenye kioo, chupi yako iko sawa, lakini ukigeuka hapa imetoboka.
When you look yourself in the mirror on the front, but when you turn behind, you find it's torn.
Lakini bado unavaa tu sketi au suruali.
But you're still wearing the skirt or the pants, just wearing it.
Unasema si iko ndani huku, nani anaona huku?
You say it's inside here, who can see it?
Hekalu la Roho Mtakatifu lazima litunzwe.
The temple of the Holy Spirit must be maintained.
Lazima litunzwe hekalu la Roho Mtakatifu.
The temple of the Holy Spirit must be maintained.
Naongea kwa uchungu japo tunacheka, lakini naongea kwa uchungu. Lazima tutunze hekalu la Roho Mtakatifu.
I'm speaking from my heart, even if you are laughing, I mean what I'm saying.
Hamna mwenye jukumu. Hata ukiwa nguo yako imetoboka, niangalie, ikiwa imetoboka huku ndani
Even if your clothes is torn on the inside, or here inside.
au huku ndani. Ngoja nikuulize swali, nani mwenye jukumu la kubadilisha ile nguo? Ni mtu wa nje au ni wewe mwenyewe tena?
Let me ask you a question. Who has a duty to change it? Is there anybody from the outside or yourself?
Ni wewe mwenyewe.
It's yourself.
Unatakiwa usiseme tu hii iko ndani huko nani anaona.
Don't
Kama umekuta kitu kimepasuka hapo au hapa au kule, unasema hii ni aibu.
just say it's inside there. Nobody can see it. It's your duty to fix it.
Hii ni aibu. Hii ni aibu.
It's a shame.
Lazima uone aibu, useme hii ni aibu.
You must be ashamed. You must say this is a shame.
Sema hii ni aibu.
Say this is a shame.
Haya, hata hapa naangalia wengine wamejifunza, maana wana nguo huku ndani chupi zimetoboka huku.
Now, I'm sure even some people here have learned because they have clothes set up.
Maana kama nabii nikianza kupita nikwambie wewe na kununulia chupi.
As the prophet,
Wewe na kununulia chupi. Naweza kupita hapa unabii wangu leo ukawa ndo huo wa kununulia watu chupi. Kwa sababu unabii unakuja katika staili nyingi.
because prophecy comes in many ways.
Sio uponyaji tu, hata huu ni uponyaji wa hekalu la Bwana.
No, don't just heal. Even that is the healing of the temple of God.
Huwezi kuvaa nje vizuri afu ndani umetoboka.
You can wear outside well, but inside it's torn.
Hapa nikiwaambia vijana wengine na wanaume wengine, vua socks yako hapa.
If I just tell us some other guys or young people here, tell them, take off your shoes, let's see your socks.
Na hakikishia mtakuta socks zimetoboka mbaya kabisa.
I assure you will find a lot of torn socks.
Naona wengine wameanza kuogopa kuvuliwa na
I can see some are already afraid for taking off, being told to take off their shoes.
Hebu muangalie mwenzako.
Look at your neighbor.
Ukiona moyo unamdunda ujue uko chupi
If you see the heart is beating fast, just know the underpants are having issues.
Naomba muangalie baada ya kusema.
Please just look at him after saying this.
Ukiona tu moyo, maana hapa natamani kushuka mimi hapa.
Because I desire to come down there.
Unawezaje kuvaa chupi kwenye mwili wa hekalu la Roho Mtakatifu, chupi na matobo?
How can you wear a torn underpant on the temple of the Holy Spirit?
Hata huu mkanda wake wenyewe umevutika huko hivi, haushiki.
Even the elastic for holding it is...
Mimi naongea vitu ninavyoviona hapa, ndio maana naongea.
I'm speaking that I can see them here.
Yaani siongei hadithi, naongea kitu ambacho nakiona humu humu ndani katika unabii.
I'm not talking of stories. It's something that I can see already inside here, prophetically.
Hey, lakini nje umevaa mwenyewe vizuri.
But outside you're dressing up very well.
Umepiga gauni lako vizuri.
You're wearing your very good gown.
Jamani, hekalu la Roho Mtakatifu hilo litunzwe, lakini pia nyumba ya Mungu ambayo ndio hekalu kuu la Roho Mtakatifu litunzwe.
That temple of the Holy Spirit be maintained, and this temple also of the Holy Spirit be maintained.
Tuitunze nyumba ya Mungu.
Let us maintain the house of God.
Hii ndio God's kingdom business.
Hiyo ndio biashara ya ufalme wa Mungu.
Making sure that ufalme wa Mungu
Kuhakikisha kwamba the kingdom of God
uko neat and clean.
uko safi na sawasawa.
Nataka nimalizie hapa kwa kusoma mstari hapa.
I want to finish here by reading a verse, a scripture.
Hebu nisomee hapa, tusome pamoja. Luka 12.
I read Luke 12.
Kila mtu afungue kama una Biblia.
Everybody open your Bible if you got it.
Luka 12 mstari wa 28.
Luke 12, verse 28.
Wakati tunajaribu kufungua, najaribu kuwaza kitu kimoja.
Well, when you're trying to open the scripture, I'm thinking of something.
Yesu alisema, utafuteni kwanza
Jesus said, seek first
ufalme wa Mungu na haya mengine yote
the kingdom of God, and all these other things shall be added unto you.
mtazidishiwa. Najaribu kuwaza
I'm trying to think.
kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo aliliweka hilo kwamba utafuteni kwanza
I am thinking of it and meditating upon it. Why did our Lord Jesus Christ say, seek ye first the kingdom?
ufalme? Watu wanafikiri ufalme ni kuokoka tu.
Some people think kingdom is just being born again.
Ufalme una mambo mengi zaidi ya kuokoka.
The kingdom has more things than salvation.
Ni sawa na serikali. Serikali, unaposikia serikali, serikali maana yake sio wizara moja tu.
The government is not one ministry.
Ni wizara nyingi ndani ya serikali.
There is several ministries. There are various ministries within a government.
Ufalme ni kila kitu.
The kingdom is everything.
Wana wa ufalme hawawezi kuwa maskini.
The sons of the kingdom cannot be poor.
Ukikuta wana wa ufalme ni maskini,
When you find children of the kingdom are poor,
jua kwamba hawajajua kuwasilisha kwa mfalme wao.
just know they did not know how to make it known to their king.
Kwa hiyo wanamsababishia mfalme ashindwe kudeliver,
Now they are bringing hardship for the king to deliver their needs.
yani kuwaletea yale maendeleo yanayotakiwa.
That is to bring them the necessary prerequisites that they desire.
Lakini wana wa ufalme wanapowasilisha
But when the children of the kingdom make their needs known
kwa uaminifu,
faithfully,
mfalme haoni shida kuwahudumia.
the king doesn't see an issue to serve them.
Labda hata mimi nikueleze wazi. Kwa mfano,
Let me tell you personally, let me give you an example.
ninapoona nimekuwekea kipimo,
When I see I've given you a measure, look here,
angalia hapa, ujaze hiki kipimo,
so that you can feel this measure.
ukakiweka mpaka hapa, kikashindwa kujaa, kikaishia hapa,
If you put it, it's not full, but it's just only a quarter full.
unanidisable mimi
Unanifanya nisiweze,
kukuhudumia.
not be able to minister to you.
Kwa hiyo, lakini ukiendelea kujaza kipimo chako,
But if you keep on filling your measure,
kinapozidi robo tatu,
when it's above three quarters,
nasema sasa wacha ufalme ushuke uhudumie wananchi.
I'm saying now, let the kingdom come down and minister to its people.
Ndio maana siku moja nilikuwa nimeshuka hapa nikawa nawahudumia, ilikuwa Alhamisi fulani hivi.
That's why a certain day I came down here ministering to you. It was certain Thursday,
Wakati mambo makubwa yalikuwa yanatendeka hapa, mkawa mnashangaa, nikawaambia lakini ni nyie tu, mambo yote yanawategemea nyie tu,
when great things are happening. And I told you, it's just you, all things depend on you.
sio mimi, nyie.
Not me, it's you.
Nyinyi kuhakikisha kwamba mnafanya yapasayo ili mfalme aweze kuwahudumia kutoka serikali ya ufalme iweze kuwahudumia.
It's you to do what you're supposed to do so that the king can minister to you, can bring the kingdom to you.
Serikali tukufu ya ufalme wa Mungu iweze kuteremka kuwahudumia.
The God's kingdom government to come down and minister to you.
Sasa hebu fikiria.
Now think of this.
Kwenye huu mistari tutakayosoma kuna vitu leo nitakuonyesha kidogo.
In these verses that we're going to read, the things that I'm going to show you.
Hebu tusome.
Let's read.
Naomba tufuatilie kwa makini maana kuna vitu nitakuonyesha.
Let us follow closely because there are things that I'm going to show you.
Umevijua miaka mingi, lakini mimi nitavipoint kidogo tu ili uweze kujifunza kitu.
You have known them for a long time, but I'm going to pinpoint them in a way so that you can learn something.
Hebu soma
May you read.
Luka 12 mstari wa 28.
hadi wa 34.
Luke 12:28 to 34.
Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni,
Yaani kwa maneno mengine, Mungu huyavika maua
maua.
In other words, that God dressed up the flowers of the valley.
ya kondeni. Kwa maana ya kwamba yale maua ya konde
Now it means those flowers in the valley
yenyewe ni hekalu la kondeni.
themselves are the temple in the valley.
Ndio maana yanavishwa kule na yanafia kule kule kondeni.
That's why they are dressed up there and they are dying in the same valley.
Lakini wewe ni hekalu la Mungu.
But you are the temple of God.
Hata ukifa hufii tu duniani, unafia, yani roho yako inaenda mbinguni, inakwenda kwa Mungu katika ule ufalme.
That's why your body, even if it ends on earth, but you do not end there. Still your spirit will go back to God, who is the King.
Ni tofauti na yale majani.
It is different from those grass.
Anza tena, anza tena.
Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho, basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
If then God so clothed the grass,
Now, inahusiana vipi hapo kutendewa mema
what is the relation there of good being done to you
na imani haba?
and lack of faith?
Kuna uhusiano gani hapo
What is the relationship here
kati ya kutendewa mema
between good being done to you
na imani haba?
and little faith?
Kwa hiyo hata Mungu kututendea mema tunahitaji tuwe na imani.
Therefore, for God to do good things to us, we need to have faith.
Kwa nini?
Why?
Bila imani haiwezekani kupokea.
Because without faith, it is impossible to receive.
Na Yesu anawaambia kabisa, enyi wa imani haba.
And Jesus says, O ye of little faith.
Kwa hiyo ina maana wanadamu mara nyingi ni watu wenye imani haba.
Meaning that men most of the time are people of little faith.
Endelea.
Continue.
Mstari wa 29.
Verse 29.
Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi. Mstari wa 30. Kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo.
Now, Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa yale ambayo watu wa dunia unaowajua wewe matajiri wanayatafuta, Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa na nyie pia mna haja nayo.
Now your heavenly Father knows that those things are the rich people of the earth are looking for. Your heavenly Father knows that you need them.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba
Therefore, in short is there,
hakutakii wewe ukose hivyo vitu.
He doesn't want you to lack those things.
Mungu haoni vibaya ukila vizuri, ukivaa vizuri,
God is not offended when you eat well or dress well.
ukiwa na gari nzuri, ukiwa na nyumba nzuri.
When you have a good car, you have a good house.
Mungu haoni shida.
God is not offended.
Lakini mwanadamu anawaza anguko lako litatokea lini.
But for men, I think, when are you going to fall?
Yaani mwanadamu mwenzako ni mbaya zaidi, mchungu zaidi kuliko Mungu anavyotuwazia.
Meaning that your fellow man is more bitter concerning your success than God who gave it to you.
Ndio maana Mungu akikubariki kitu kizuri, mwenzako anawaza lini utakipoteza.
That's why when God blesses you with a good thing, your partner, your fellow is thinking about when are you going to lose it.
Lakini Mungu haoni vibaya tukifanikiwa.
But God is not offended when we succeed.
Endelea mbele, mstari wa 31.
Mstari wa 31.
Let's go to verse 31.
Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa.
Kwa hiyo cha kwanza ni ufalme
Therefore, the first is the kingdom
wa Mungu.
of God.
Kwa maneno mengine Mungu hapo, Yesu alikuwa anasema, if you do my business, I'll do yours.
Kwa maneno mengine Yesu anasema ukifanya biashara yangu au kazi yangu mimi nitafanya yako.
If you quit my business, I'll quit yours.
Ukiacha biashara yangu nitaacha yako.
Naongea tena kwa Kiswahili. Kwa maneno mengine Yesu alikuwa anasema mkifanya biashara yangu au mkifanya kazi yangu, nitafanya kazi yenu pia.
Jesus says, if you do my business, I'm going to do yours.
Mkiacha kazi yangu, nami nitaacha kazi zenu.
If you quit my business, I'm going to quit yours.
Haijalishi utajitahidi kiasi gani kumenyana na kazi zako,
It doesn't matter how much you're going to struggle and put effort on your work.
kila siku jibu litakuja hili
Every day there'll be one answer.
moja tu, hakuna pesa.
Only one. No, there's no money.
Kwa nini?
Why?
Kuna mahali umeacha kazi ya ufalme.
There is somewhere you have forgotten, you have abandoned kingdom business.
Kwa hiyo na Mungu ameacha kazi zako.
And God has abandoned your work.
Endelea.
32.
Mstari wa 32.
Na 2. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Now sikia.
Now, listen to this.
Ufalme tumepewa.
The kingdom is given to you.
Je, tuna utunzaji?
How do you maintain it?
Nikikupa gari zuri,
If I give you a good car,
utanirudia uniambie mafuta yameisha?
will you come back to me and tell me the fuel tank is empty?
Utanirudia uniambie kuna kitu kimevunjika, naomba msaada nikatengeneze?
Will you tell me there's something has broken my car? May you help me so that I can fix it?
Utanirudia uniambie gari inadaiwa insurance, labda naomba nikalipe?
Will you tell me the car has debts on insurance, therefore give some money and go pay?
Jukumu la kutunza ni la nani?
The responsibility to maintain is whose?
Now listen, sikiliza.
Hivyo sikiliza.
Anasema Mungu ameona vema kuwapa nini?
He says it has pleased God to give you the kingdom.
Kuwapa,
To give you,
lakini jukumu la kutunza
but you have the responsibility to maintain the kingdom.
ni kama vile Mungu alivyoona vema akakupa mwili ulionao.
It's like God saw it well to give you the body that you got.
Ukiamua kutuletea sisi wanadamu mwili ukiwa mchafu,
If you present your body as dirty, we'll call you a dirty person.
tutakuita nini? Chafu. Ukituletea mwili safi hapa hekaluni, tutasema huyu ni
If you bring us a clean body here at the temple, we'll say this person's smart.
Roho wa Mungu. Ndio maana hakuambii tumia sabuni fulani kuogea.
That's why the Holy Spirit doesn't tell you use a certain soap to take a bath.
Ni akili yako mwenyewe.
It's your mind.
Ndio hivyo hivyo, jukumu la kutunza ufalme
It's the same way. The responsibility of maintaining the kingdom
ni la kwetu wote.
is all of us.
So umepewa ufalme,
Therefore, you have been given the kingdom.
unaufanyia nini?
What are you doing with it?
Kabla ufalme haujakufanyia wewe kitu, narudia,
Before the kingdom has done anything for you,
kabla ufalme haujakufanyia wewe kitu, nini unaufanyia ufalme?
before the kingdom has done something for you, what have you done for it?
Nakaa kwenye hilo swali.
I'm saying that question.
Mengi nimewafanyia,
Many have done to you.
nimewaponya, nimetamka, mmefunguliwa, viwete wametembea, au vipofu wameona, watu ajabu ajabu na magonjwa, wengine utumbo ulikuwa unatoka sijui vipi, wote mko shwari, mmekaa mko hapa.
A lot of people here have been healed or had issues, have been solved, you have received miracles, healings, and all that. All of you are here.
Nini umeufanyia ufalme?
So what have you done to the kingdom?
Au kila siku utasema naomba basi ashuke aje aniguse hapa, naumwa.
Or every day you just say, can you just come down and touch me here?
So kama mfalme hashuki, Yesu haniongozi kuteremka kuja,
Therefore, if the king doesn't come down, Jesus is not leading me to come.
ina maana wewe unapaswa kujiuliza, kwa nini baba hashuki kuja kunihudumia leo?
It's for you to ask yourself, why is Dad not coming down to minister to me today?
Au utasema baba siku hizi naona hateremki chini kutuhudumia. No.
Or you just say, Dad, nowadays I see he doesn't come down here to minister to us. No.
Na mimi nitakuuliza, wakati nilipokuwa nateremka ulikuwa unalipa nini?
And my question will be, when I was coming down to minister you, what were you doing?
Ukikosa jibu,
If you miss the answer,
lazima urudi kwenye swali ninalokuuliza.
you must come back to the question that I'm asking you right now.
Yesu anasema nimewapa ufalme.
Jesus said, I've given you the kingdom.
Je, mmeutunzaje huo ufalme mpaka ufalme uweze kuwatunza nyie?
How have you maintained that kingdom so that that kingdom may maintain you?
Je, hamuoni kwamba kwa kutokuutunza ufalme, ufalme una fail, unashindwa kuwahudumia?
No, don't you see, by failing to maintain the kingdom, the kingdom fails to maintain you?
Mfikirie mtu ambaye hajawahi kuguswa na mimi bado.
Think of a person that has never been touched by my ministry.
Anapokuja ameketi kwa mara ya kwanza, alafu sishuki kumhudumia,
And he is sitting for the first time and I'm not coming down to minister to the person.
Roho wa Mungu anaweka ugumu kwamba no, usishuke kwanza.
The Holy Spirit
Hawajafanya kitu.
places a barrier not to go and minister to them because they have done nothing.
Nani anayesababisha yule mgeni asihudumiwe saa hiyo?
Who makes that visitor not be ministered to that time?
Naomba jibu.
I'm asking for the answer.
Yes. Labda nikuulize swali rahisi ili uelewe.
It's us. Maybe I ask a simple question so that you may understand.
Ukimkopesha mtu 100,000
If you lend someone 100,000
akakimbia asirudishe,
and run away and not return it,
kesho akaja mwingine anaomba 50,000,
now tomorrow comes another person asks for 50,000
ukampa, akakimbia asirudishe,
and you gave it to the person and runs away and not return it.
kesho kutwa akaja mwingine anaomba 80,000, niambie akili yako itakuwaje?
Another day someone comes asks for 80,000 shillings. Let me ask you, what's your mind telling you?
Hapo lazima akili yangu iwawaze wale, yule wa kwanza aliondoka na laki na huyu wa pili aliondoka na 50,000, kwamba wangerejesha ningemsaidia pia na huyu naye angevuka katika hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiyo baba.
Mnaposhindwa kuihudumia madhabahu, kwa sababu madhabahu ni mtu, sio hii inatakaswa kwa ajili ya kwamba mimi ndio niliitwa kuwa hapa,
When you fail to minister to the altar, because the altar is a person, because this one is sanctified because I'm called to stand here.
lakini madhabahu ni mtu aliyeitwa kuwa hapa
But the altar is the person who is called to be here.
na sio watu wengi.
Not many people.
Kwenye hii madhabahu ni mimi, wengine wote ni watumishi wangu.
In this altar, it's me. Everyone else is my servant.
Sasa unaposhindwa kuihudumia madhabahu
When you fail to minister to the altar,
ikaweza kutimiza maono yote haya yaliyopo, kuna vyuma vyuma vimesimama pale, tunataka tunyanyue, kuna sijui nini ili pale yenyewe tunataka tulirekebishe vitu.
so
Unaposhindwa kuihudumia madhabahu, na wengine kule nyuma mmekalia viti vimepasuka, nyie kule mwisho, nyie wa mwisho, maana viti vinavyochanika vinaendaga mwisho.
when you fail to,
Nyie mlokaa mwisho kabisa, chunguza, kuna watu utakuta kuna kiti kimepasuka hapa mgongoni na vingine vimeshonwa, eh? Haijalishi kama una suti nzuri, wewe kama ndo umekikuta hicho, wewe kaa tu.
it doesn't matter if you have a good suit, if you find that chair, just be seated.
Pima suti yako na kiti.
Make a measure between your suit and the seat.
Halafu sema kabla sijapokea kwenye hii madhabahu.
And say, before I receive from this altar.
Jibu. Ukishakaa kwenye kiti cha namna hiyo lazima useme kabla sijapokea kwenye hii madhabahu.
When you're on that chair, you say, before I receive from this altar.
Wacha nikanunue kwanza viti viwili vitatu nije niviweke, afu nikalie kimoja nianze kungoja kupokea. Mungu atakujibu kwa moto.
You say, let me go and buy 2-3 chairs, be seated here, and let me wait to receive. God will answer you by fire.
Tunaongelea viti kwa sababu hema ni kubwa sana, lina watu maelfu, watu wamekaa. Ingekuwa ni watu wachache hivi kama hapa kikanisa kidogo, hatuhitaji kuongelea mambo ya viti.
We are talking about chairs because the tabernacle is so big, there are thousands of people. If the church was small like this segment here, then we would not be talking about chairs.
Nikiteremka chini kufanya unabii hapa,
When I come down and minister to you prophetically,
nyinyi wenyewe ni mashahidi.
you are yourself are witnesses.
Nguvu ya Mungu itawapiga watu wengine, wataanguka, watabiringika, watavunja viti. Kuna viti zaidi ya 50 vitavunjika leo.
When the power of God starts to move, there are more than 50 chairs that will break today.
Sasa nauliza swali.
Now I'm asking you a question.
Ni sawa nikiendelea kushuka kuwahudumia ili viti viendelee kuvunjika halafu havirudishwi vingine?
Is it okay that I keep on coming down to minister to people and minister to you and the chairs have been broken and restored, or it's better to remain with these chairs?
Au bora nibaki na hivi vilivyopo? Naomba jibu.
I'm asking for the answer.
Ni sawa niteremke kuwahudumia halafu watu watakapoanguka viti vingine vivunjike zaidi?
Is it okay that I come down to minister to you? When people fall and more chairs are broken,
Kwa sababu mmeshuhudia kila mtu akiruka juu, mara nyingine akianguka, huenda ni mapepo, huenda ni nguvu ya Mungu, huwezi kujua. Mara nyingine kuna kiti kinafanyaje?
you've seen that when the power of God is moving, chairs are breaking.
Kinavunjika. Wangapi wamewahi kushuhudia viti vikivunjika kwa namna hiyo?
How many have witnessed chairs being broken in that way?
Sawa, mko wengi, ni mashahidi wazuri.
You are good witnesses.
Sasa mimi ambaye nimepewa dhamana ya madhabahu nauliza swali.
Now, I am the one, I as the one who is called upon the altar.
Bora nibaki na viti nilivyo navyo sasa,
Is it better to have the chairs that I got them now,
ili wageni wakija wasione viti vimepasuka vyote,
so that when visitors come, they won't see the chairs are broken, all of them?
au nishuke kuwahudumia viendelee kuvunjika na visinunuliwe vingine?
Or should I come down and minister to you so that more chairs may break and not being restored?
Mnadhani kwangu uamuzi rahisi utakuwa ni upi?
What do you think is the easiest decision for me?
Kutokushuka.
Not coming down.
Najibu kwa upande wako nisiposhuka.
And what about your side when I don't come down?
Poshuka, mwenye uhitaji anabaki na uhitaji wake, Kama ni mgonjwa anabaki na ugonjwa wake, na jambo lolote alilokuja nalo anabaki kama alivyo, kwa sababu mwingine hata imani yake ni haba pia.
If you don't come down, people remain with their needs, their issues they come with. If it's sickness and stuff like that, remain with it. Because not all are afraid to receive when you are far off.
Na unajua wengine ninaposhuka hivi imani yao
For some, when I just come down to minister, is when their faith rises.
inaongezeka. Lakini ninapokuwa nikitamka maneno kutoka hapa, wanaopokea ni wale machampion.
When I'm here speaking words, that those who can receive are the champions.
Wale machampion wa imani.
Only the champions of faith.
Wao wanajua hata likitamkwa kwenye radio, yeye yuko sijui wapi, amepokea tu.
Those who know even if it's spoken in the radio, they can receive.
Hao ni machampion wa imani.
Those are the champions of faith.
Lakini tukumbuke pia kuna watu wengi dhaifu ambao wanahitaji kukua katika imani.
But we know that there are many people that are weak that still need to grow in faith.
Na ninapoteremka namna hii,
And when I'm coming down like this,
ndiyo nguvu ya Mungu
is when the power of God
inawafanya imani yao inafanyaje?
causing their faith, is when the power of God causes their faith to rise.
Inakuwa. Ndio maana nikisema kama mtu alikuwa pale, kama mtu amelala chini anyanyuke, nikiwa hapa,
That's why when I say, if there's someone who is sleeping down there, let him stand up when I'm here.
yupo mwenye imani atainuka.
There's someone who has faith will stand up.
Katika watu 10, wawili tu watainuka, wanane watabaki wamelala.
In 10 people, only 2 people will stand, 8 will remain down.
Lakini nikishuka nikafika karibu yake nikamwambia ufalme wa Mungu umefika karibu yako, anasema oh, nabii amekuja tayari, anainuka.
But when I come down to minister them and tell the kingdom of God has come close to you, the person can receive.
Ananyanyuka hapo hapo, hata sijasema maneno mengi.
Will stand right there before I say many words.
Swali linakuwa,
The question becomes,
tuna service vipi God's kingdom government? How are we servicing God's kingdom government?
swali la kuwa, tunautunzaje ufalme wa Mungu?
Ni neno dogo sana mimi kushuka hapa.
It's a very little word for me to come down.
Unaona? Angalia. Angalia, hapa pako karibu sana, naweza kushuka.
Look at here, it's very close. I can come.
Nikaanza tu huduma ya kinabii, ikamshangaza kila mtu, mpaka yule mgeni akasema sijawahi kuona hii kitu.
I can go and do the prophetic ministry. Even the visitor will say, I've never seen such a thing.
Yani si struggle, yani I don't think twice. Yani ni kufumba na kufumbua, ni kama kugonga vidole
It's just like snapping a finger,
na kila kitu kingine kinatokea.
and every other thing is going to happen.
Lakini swali linakuwa, nikishuka hapa nina uhakika nitapoteza viti 10, 15 hadi 50.
But the question becomes, if I come down here, I'm sure I'm going to lose 10, 15 chairs to 50.
Na hawa wakishapokea
And when they receive, off they go.
wanakimbia. Yani yule mwanamke aliyegusa pindo ana nafuu,
Like that. That is better even the woman who touched the hem of the garment of Jesus.
maana yeye aligusa pindo afu akarudi nyuma, lakini hakukimbia, akasimama,
Because she touched the hem of the garment and went back, but she stood. She didn't run.
akawa anasikilizia wingu linavyoenda.
She was just waiting to see how the atmosphere going on.
Alivyoona anatafutwa, ikabidi ajitokeze
Of seeing that she's being searched for, she came out.
ili atunze ufalme wa Yesu aliyokuwa anatumika nao.
So that she could maintain the kingdom that Jesus was ministering on.
Lakini sasa wengine wenu mkishafunguliwa,
But some of you, when you're delivered,
nikishashuka umevunja kiti cha kanisa,
after you come down, you've broken the chair of the church,
alafu unafanyaje?
and you
Unakimbia.
run away.
Kanisa lako wengine, dhehebu lako ndo litakuona wa thamani baada ya kuwa nabii amekuponya.
Sometimes your denomination or your church will see you valuable after the prophet has healed you.
Ndio wanasema naona umepona bwana.
They tell you, we see you are healed now.
Unasema nilienda kule kwa yule nabii nikapona. Nabii gani yule? Ah, acha usiongee hayo mambo kabisa. Wewe sema tu nimepona basi.
I've gone to that prophet. The prophet, let's not talk about that.
Kwa hiyo unaenda mnatoa sadaka ya shukrani kanisani kwenu
So you go and give an offering of thanksgiving in your church
na kiringi cha watu,
and a crowd of people.
alafu mmekaa kimya huku mmevunja viti vitatu.
But here you have broken 3 chairs. There you are seated silent.
Eh?
Naongea ukweli. Huku umevunja viti vitatu.
Here you have broken 3 chairs.
Nani ata service ufalme huu?
Who will maintain this kingdom?
Nani atakayeuhudumia ufalme huu?
Who is going to service
Huku ambako ndio pamekupa life, maisha.
it? Here where this altar has given you life.
Huku ambako pamekupa sababu ya kuishi.
This altar that has given you a reason to live.
Huku ambako pamekufanya ukaonekana mtu katikati ya watu.
Here where it has made you somebody among people.
Huku ambako nabii hafungi hata geti.
Here where even the prophet doesn't close the gate.
Maana kuna makanisa mengine ukishaingia tu anasema funga milango.
Because the other churches, when you enter, they say close the doors.
Lakini nabii anaacha wazi, wewe una uhuru wa kuingia, una uhuru wa kufanyaje?
But the prophet leaves it open. You're free to enter and free to leave.
Ila uponyaji unaupokea.
But healing, you receive it.
Sasa ukishaupokea, nani atunze madhabahu?
But after you have received it, who should service the altar?
Kama ninyi mnaweza kufanyia vizuri hekalu miili yenu,
But if you can do good to the temple that is your body,
mnashindwaje kufanya vizuri bila hata kuomba wala kuwaza kuhusu hekalu la Mungu?
how can you do it good without even thinking or praying to God's temple?
Mafundisho yangu leo yamekuwa na hisia kali kidogo
My teachings today have been quite a bit emotional
kwa sababu ni siku ya Silver Partners.
because it is a day of silver partners.
Siku nyingi sijaongea kuhusu hii.
A lot of time I've not talked concerning this.
Nilitaka kuwaonyesha kwamba tunaposema wote ni Silver Partners,
I wanted to show you there. When we say all of us are silver partners,
tungefanya wote kwa moyo,
if we could all do by our hearts,
kuna vitu vingekuwa vinaenda tu.
some things could just be moving.
Kwa mfano, vitu vingi vinavyoharibika redioni
But for example, a lot of things that get damaged in the studio, register, you don't even know how they are bought.
hamwezi kujua vinanunuliwaje, lakini kwa sababu nina premium partners waaminifu,
But because they are faithful premium partners, I can do such things.
naweza kufanya vitu vingine. Hebu naomba nimalizie hapa kusoma.
May I finish here by reading? Good to give you,
Kwa kuwa baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
because for your father have seen it good to give you the kingdom.
Mstari wa 33.
Verse 33.
Naomba tusome wote kwa sauti.
Let us read it.
Na hesabu 1 mpaka 3.
I'm reading 1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Naomba nirudie mimi. Mstari wa 33.
Verse 33.
Baada ya kusema Mungu ametupa ufalme, sasa kazi ya kuutunza ni wetu. Mstari wa 33 anasema hivi: viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka.
Sell that.
Jifanyieni mifuko isiyochakaa. Aha. Kwa hiyo kumbe ninapotoa sadaka ninafanya mifuko ya income yangu isichakae.
Therefore, when I give offering, I make the bags of my mind not wax old.
Hamjanisikia?
You have not heard me.
Hamjanisikia?
You haven't heard me.
Yesu anasema viuzeni mlivyo navyo,
Jesus says, sell what you got
mtoe.
and give alms.
Kwa maneno mengine anasema hivi, acha kulalamika huna sadaka, huna sadaka, mimi maskini huna sadaka. Uza ulivyo navyo, uza, kauze, nenda kauze ulicho nacho utoe sadaka, acha malalamiko.
Stop complaining that you don't have an offering. Go sell what you got and give alms.
Unajua nyie mnaposoma habari za Yesu mnamfikiria Yesu alikuwa ni mtu mmoja
When you read about Jesus, think like he was just some big,
mtakatifu kama wale jamaa wengine wanavaa yale maguo marefu na makofia marefu.
like those guys who wear long, long hearts and big clothes.
Yesu ni mkali, Yesu ni kitu kingine kabisa.
Jesus is serious. He's something else.
Hamumjui Yesu vizuri wengi.
Most of you don't know Jesus very well.
Mtu anayeweza kuingia hekaluni akakuta watu wanafanya biashara, akavurumusha viti vyote, akaonekana mwehu, akavuta piga viti kule, kila kitu, akaanza tokeni hapa, nyumba ya Mungu. Wote utasema huyu ni mtu wa namna hii kweli?
A person who can enter into the temple and crush everything and kick everybody out. You say that is just some meek guy.
Na waulize, utasema huyu ni mtu wa namna hii?
Is that that type of person people are thinking of?
Hapa pia anasema badala ya kulalamika lalamika, nimewapa ufalme muutunze na mtadaiwa kwa ajili ya kuwa na ufalme. Kwa hiyo badala ya kulalamika,
He tells them, instead of complaining concerning giving the alms,
viuzeni mlivyo navyo,
sell what you got,
mtoe sadaka. Kwa kutoa sadaka, faida ni hii.
give alms. By giving the offering, this is the profit.
Moja, mnajifanyia mifuko isiyochakaa.
One, you make yourself bags of money that wax not old.
Yaani lugha za kusema oh, mfukoni kumechakaa, kumetoboka, jua linawaka siku hizi mpaka mifukoni. Hizo lugha.
They should like the pockets are worn out and stuff like that. All that language is gone.
Faida ya kwanza ya kutoa sadaka, namba moja, nimesema hapa Yesu anasema ni mifuko.
The first one is bags which wax not old.
Namba mbili, akiba isiyopungua.
A treasure in the heaven that faileth not.
Akiba isiyopungua.
A treasure that faileth not.
Mifuko haijachakaa.
The pockets are not worn out.
Sema, kwa kuwa natoa sadaka,
Because I'm giving offering,
mifuko yangu haijachakaa,
my pockets are not worn out.
akiba yangu haijapungua.
And my savings have not depleted.
Keti, bado nitaendelea kubarikia.
You see that you keep on being blessed.
Kwa hiyo namba moja ni mifuko.
One is bags that don't worn out.
Mtu yote akikuuliza akikwambia mnatoa sana sadaka, mwambie faida ya sadaka ni namba moja.
When someone is telling you you are giving a lot of offering, tell them the profit of giving an offering, number one is
Sema wote kwa sauti, namba moja. Namba mbili,
bags that wax not old.
akiba isiyopungua.
Savings that are not depleted.
Unadanganywa na maneno ya mtu au unafuata faida ya kile unachokipata?
Or do you follow the lies of men, or do you follow what you believe in?
Mtu akikwambia faida za benki, kuwekeza kitu fulani katika benki au kitu fulani au hivi, unaangalia faida. Ukiona kuna faida unafanyaje?
When someone tells you to invest, you check it and see if you can.
Unajiunga katika huo mpango, hiyo fursa.
And if it's paying to you, then you join on.
Kwa hiyo namba moja ni faida ya kutoa sadaka. Namba moja ni na hii inaongelea sadaka, sio sadaka.
First,
Tunaongelea sadaka ya silver partners, kwa sababu sadaka kama sadaka ukitoa 100, shilingi 50, shilingi 10, shilingi sijui 20, hizo faida zake ni kidogo sana.
offering, like when someone gives you 100 shillings and all that, don't bring much profit back to you, but I'm talking of silver partners.
Hebu niwaulize swali nyie, kwa sababu wengi mnatumia simu.
Let me ask a question. Because most of you are using phones.
Unaanza kununua bando kuanzia shilingi ngapi?
How much do you start buying a bundle?
500.
500.
Umeona kwamba chini ya hapo ni haiwezekani.
Below that, it's impossible.
Umeona kwamba chini ya hapo haiwezekani.
Below that, it's impossible.
Na sasa hata hivyo ukiamua tu pamoja na kwamba wamesema 500, mimi naweka 200.
Now, but when they say together that a bundle is 500 shillings, I'm just going to put 200.
Itakujibuje?
What will he tell you? Say insufficient balance.
Una salio la kutosha. Kwa hiyo faida ya kwanza ni mifuko isiyochakaa.
Therefore, the first profit is these are bags or pockets that don't worn out.
Faida ya pili, akiba.
Second profit,
Sema akiba isiyopungua.
say savings. Savings or treasure that is not depleted.
Na hapa anasema katika mbingu, maana yake ni kwamba kuna katika ulimwengu wa roho
He says in the heavens, therefore in the spiritual realm,
kuna pattern, kuna kitu kinaitwa pattern. Kwa Kiswahili pattern ni kama nini?
mpangilio.
Inawezekana ni mpangilio kweli? Sio. Pattern ni kitu ambacho anayeshona mfano suti hii aliyo design, kabla hajaiweka hivi ilivyo, lazima alichora kitu fulani.
Kwa hiyo kuna pattern ambayo haivaliki. Siwezi kuchukua ile picha kwenye karatasi niivae. Sijui kama mmenielewa. Ila ile picha ndio sura ya hii. Kwa hiyo sasa hivi navaa hii.
Therefore, right now I'm wearing this coat.
Lakini ikitokea kwamba nimeenda mahali hii suti ikapotea, narudi kwenye nini?
But if I go somewhere and I lose this jacket, I can go back to the drawing, to the sketch.
Kwenye ule mchoro. Ule mchoro ndo unaitwa nini? Pattern.
That sketch is what I call it a pattern.
Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo naweza nikatoa tena design pale nikafanya nini?
Now I can take the same design and make the same jacket again.
Kwa kifupi naweza kupoteza hii suti lakini siwezi kupoteza design ya suti.
In short, I can lose this suit, but not its design.
Mpaka hapo mmenielewa?
Have you understood me?
Kwa hiyo unapotoa sadaka kama hapa mlivyotoa,
When you give an offering as you did here,
hii inaonekana katika ulimwengu wa mwili kama hii suti.
now in the realm of spirit, in the realm of flesh or physical realm, it's looking like this suit.
Lakini katika ulimwengu wa mbingu, ulimwengu wa kiroho, kuna pattern ya hii pesa imewekwa.
But in the spiritual realm, there is a pattern of this cash.
Kwa hiyo ukipoteza uchumi wako,
Therefore, if you lose your economy,
if you ever lose your economy, yani ukija kupoteza uchumi wako,
kama utawahi kupoteza uchumi wako, if you ever lose your economy,
serikali ya mbingu ya ufalme wa Mungu inachofanya, inachukua picha ya zile zote ulizotoa, inaziingiza katika mfumo wa shughuli zako ili ziweze kukurudia kwa namna nyingine.
God's kingdom government takes a pattern, makes it available in the spiritual realm, but look what you gave and make it available to you.
Wale champions wamenielewa.
The champions have got me.
Champions wamenielewa na wamedaka na wamepokea.
Champions have understood me and I've got that.
Kwa hiyo hakuna kinachopotea.
Therefore, there is nothing that can be lost.
Ila kinachopotea
But what can get lost?
ni kama katika kuweka hakijafikia salio linalotakiwa.
It's only if it does not reach the balance that is required.
Ili kurudi kwako lazima kwenye mfuko kuwe na salio fulani.
So that it may come back to you in the treasure, there should be enough or sufficient funds.
Kwa hiyo lile salio likiwa chini ya hapo
Therefore, if the treasure is not on the required level, it's impossible.
haiwezekani. Labda nikuulize swali.
Maybe ask a question.
Umewahi kuweka hela kwenye benki?
Have you ever deposited money in a bank?
Labda umeweka 200,000.
Maybe you have placed 200,000 shillings.
Hapo kila mtu naomba anijibu.
And now everybody, I want you to answer me.
Wale mmewahi kuweka. Labda umeweka 200,000.
You have ever deposited money in the bank.
Wakati unataka kuitoa 200,000 inakwambia huwezi kutoa.
When you want to withdraw it, it tells you cannot do it.
Lakini ukitoa 100,000 inatoka.
But if you take away 100,000, if you withdraw 100,000, it comes out.
Ukirudi tena kutoa 20,000 katika laki iliyobaki inakwambia hapana, hili salio linabaki na account.
It tells you if you want to take 20,000 from the 100,000, it tells you it's impossible. This 100,000 is the balance that maintains the account.
Hii 100,000 imefunga harusi na account yako.
This 100,000 cannot be withdrawn.
Wangapi mmewahi kuona kitu kama hicho?
How many of you ever seen something like that?
Yes, ndio ni utaratibu wa kawaida.
That's a normal procedure.
Yaani unaweka kiasi fulani, kiasi fulani kinabaki kwenye nini?
Therefore, it's like you deposit a certain amount, but some of the amount remains, constantly remains in the account.
Account. Kwa hiyo kama unaona haijawahi kukurudia yote uliyotoa,
Therefore, if you see it has never come back, all of it that you gave,
ina maana kiwango salio halijatosha.
it means the balance in the treasure is insufficient.
Lakini wewe unataka kudraw kwa sababu unaona kwamba una shida ya hicho kiasi fulani.
But you want to withdraw because you have a need for that amount.
Lakini unapoendelea kuweka
But if you keep on depositing,
inafikia salio limejaa.
it reaches to a point that you have a sufficient balance.
Sasa chochote unachoweka ni ziada.
Now, whatever you are depositing is extra.
Salio linalinda akaunti yako.
There is sufficient balance to maintain your account.
Kwa hiyo kukitokea mporomoko wa jambo lolote,
If there happens, anything doesn't go well,
Mungu anachukua kile ulichoweka,
God is taking what you deposited.
ijapokuwa hiki kwa macho hakionekani tena.
Even though this money in terms of physical is not seen.
Ni mfano ule nilowaambia, ukipoteza hii suti bado unayo design yake.
It's like example I told you, if you lose this suit, still you have its design.
Kwa hiyo Mungu anachukua ile pattern, ile Design ya matoleo uliyowahi kutoa
Therefore, God is taking the design, the pattern of the offering that you gave,
anayaingiza katika system ya shughuli zako, yanatokea mbele yako.
and He's bringing the system of your work, then they appear in front of you.
Hii ni faida ya namba ngapi? 3.
The third,
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwako na mioyo yenu. Ningeweza kusema kwa kuwa hazina yako ilipo,
I could say, because where your treasure is,
ndipo moyo wako utakapokuwepo.
is where your heart will be.
Sasa namalizia.
Now I'm finishing.
Kila moyo wa binadamu
Every heart of man
unakaa mahali, unaenjoy kukaa mahali penye hazina.
enjoys to stay somewhere where there is treasure.
Namalizia sasa.
I'm finishing now.
Mwenye ufahamu anisikilize ninayoongea, ninayomaliza.
Those who have understanding, let them listen to me what I'm finishing.
Kila moyo wa binadamu
Every heart of man
unaenjoy kukaa mahali penye hazina.
enjoys to stay in a place where there is treasure.
Mahali popote pasipo na hazina,
Wherever there is no treasure,
hamna mtu anapenda kukaa.
nobody likes to dwell there.
Naomba niwaulize swali kabla sijamalizia hiyo conclusion.
May I ask you a question before I finish?
Kama ikiwa moyo wako unaenjoy kukaa mahali penye hazina,
If your heart enjoys to dwell where there is treasure,
shika hivi.
just do this.
Kama ikiwa moyo huu wangu
Say, if this heart of mine
unafurahia kukaa mahali penye pesa pesa, maana hazina ni pesa.
enjoys to dwell where there is money or where there is treasure,
Kama hamna pesa, moyo wa Yesu
if there is no money, the heart of Jesus
utaendelea kubaki na wewe?
will continue staying with you.
Naomba ujibu.
Answer yourself.
Naomba mjibu.
Please answer me.
Je, kama moyo wako una enjoy, toa sasa mkono wako. Kama moyo wa Yesu wa kwako una enjoy kukaa mahali penye pesa,
If your heart enjoys to dwell in a place where there is treasure, there is money.
je, moyo wa Yesu una enjoy kukaa mahali pasipo na pesa?
Therefore, the heart of Jesus enjoys to dwell in a place where there is no money.
Naomba mnijibu.
Please answer.
Je, wewe hapa ukiwa hauna hazina,
Maybe if you do not have treasure,
ina maana moyo wako wenyewe peke yako, moyo wako peke yako kwanza
it means your heart personally
una mateso ya kukaa mahali pasipo na hazina.
have issues, gets a difficult time staying in a place where there is no treasure.
Kifupi, maisha yako mwenyewe yamekushinda,
In short, your own life is now overwhelming you.
ya rohoni mpaka ya mwilini.
Spiritual till the physical.
Je, unaweza kumleta mtu mwingine ambaye ni Yesu aje mkae wote?
Can you bring another person to come and live with you? That is Jesus?
Naona hamjanielewa.
Maybe you have not understood.
Ukiwa wewe mwenyewe huna mahali pa kulala nyumbani, huna mahali pa kulala au una chumba kimoja,
For example, you don't have a place to sleep. You don't even have a room.
katika kile chumba chako kimoja
Or if you have one room, in that one room that you got,
hapa kuna kitanda,
here is your bed.
hapa kuna kochi kidogo moja moja tu, maana haiwezi kukaa yote set nzima.
You have a single couch.
Hapa kuna kajiko ka kupikia,
You have a small cooker.
katikati umeweka meza ndogo.
And in between you have a table, a small one.
Ukitaka kupita kama mtu amekaa, inabidi umwambie samahani, naomba kupita,
If someone is seated, if you want to pass, tell them, please, may I pass?
alafu ndo unapita.
Is when you pass.
Je, unaweza kupokea wageni sita kuja kuwalaza hapo ndani?
Are you able to receive 6 girls for them to stay in your house?
Wageni sita ni wengi. Nyinyi mnaweza kunikaribisha mimi nije kulala usiku huo mmoja hapo?
Can you welcome me, invite me in your house to come and sleep in your house for just one night?
Tuache wageni sita, mimi hapa una uwezo wa kunikaribisha kwenye hicho chumba nije kulala?
I personally, can you invite me in that room to come and sleep there?
Ni kitu hakiwezekani,
It's something that is impossible.
kwa sababu hakuna nini?
Because there is no space.
Nafasi. Sasa nataka niwaulize,
Now I want to ask
kama hazina hakuna,
you, if there is no treasure,
ni ngumu hata Yesu kukaa mahali hapo,
it's even difficult for Jesus to dwell there.
kwa sababu ni kanuni.
Because it is a principle.
Narudia, ni kanuni
It's a principle
ya moyo,
of the heart,
kwamba huwa unapenda kukaa mahali penye hazina.
that it enjoys to dwell where there is treasure.
Kama sivyo, Yesu asingesema.
If not, Jesus would not say.
Lakini amesema hapa.
But he has said here.
Amesema hivi,
He has said this.
kwa kuwa hazina yenu ilipo,
Because where your treasure is,
ndipo itakapokuwako mioyo yenu.
it is where your hearts will be.
Huenda pochi yangu ni hii hapa.
And maybe this is my wallet.
Labda kwa dakika hii niliposimama hapa, hii ndio hazina yangu.
Maybe for this minute, as I'm standing here, this is my treasure.
Lakini kuna sehemu nyingine kuna hazina yangu.
And maybe there's someone else that is my treasure.
Kwa hiyo kila siku mimi ninapoamka, nikipiga mswaki, nikitembea, nawaza vitu viwili tu.
Maybe each time I wake up in the morning and whatever I'm doing, I'm just thinking of two things.
Na kuwaza wewe, lakini nawaza hazina yangu iko wapi.
I'm thinking of you. I'm also thinking where my treasure is.
Naiwaza wallet yangu ilipo,
I'm thinking of where my wallet is.
nawaza pia hiyo hazina mahali pengine huko iliko.
And I'm thinking of wherever the other treasure is.
Nikiletewa mahesabu hayajakaa vizuri, nawaza kuna nani amepitia hazina yangu.
If I'm brought a certain calculation or statements of the account and I see something is missing in my treasure, I'm asking who messed with my treasure?
Kwa sababu moyo wangu, hazina yangu ilipo,
Because where my treasure is, my heart is there.
ndio moyo wangu ulipo.
It is where my heart dwells.
Ndio maana mfanyabiashara yoyote
That's why any businessman,
siku akiambiwa nyumba yake inauzwa,
the day is told his house is sold,
anapata pressure siku hiyo hiyo.
can get hypertension the same day.
Pressure haipatagi kidole gumba cha mguuni.
The hypertension doesn't happen in the toe.
Inaanzia wapi?
Happens in the heart.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Hazina yake inachukuliwa.
Because his treasure has been taken away.
Lazima ashtuke.
He will have a shock.
Nikikupa kwa mfano shilingi 100,000,
If I give you, for example, 100,000,
huu muda uliobaki wote wa ibada hutakuwa unasikiliza chochote.
all this time left for the service, you won't be listening to anything.
Yaani akili yako yote itakuwa inawaza, hii hela nikitoka hapa Mungu wangu sijui nikamlipe. Hivi yule alikuwa ananidai 200,000. Huyu naona nitaendelea kumkimbia. Ngoja.
All your mind will be thinking like, who am I going to pay?
Hivi
You say like, someone is
si hata nikachukua watoto wangu tu tukale chakula mahali fulani.
today.
Labda tununue pilau tulete nyumbani. Yaani wewe muda uliobaki huu mfupi wa kumalizia ibada hatutakuwa na wewe kabisa.
All this time, we have a little time to finish the service, we won't be with you.
Kubwa zaidi,
Major.
hata kutoa sadaka,
Even giving the offering.
hiyo hiyo hela utashindwa kuitoa, utaiweka mfuko wa mbali kabisa.
The same money you won't be able to give it as offering, you'll keep it afar.
Baadaye utajifariji, utasema hata Mungu si anajua, nabii mwenyewe anajua, ndio maana amenipa hii hela.
Even God himself knows, and the prophet knows, that's why he has given me this money.
Sasa nitaitoa tena?
Would I give it out again?
Si imetoka madhabahuni?
It is from the altar.
Yaani utajipa sababu nyingi, lakini yote katika yote ni kwamba hazina yako ilipo ndio na moyo wako umeupeleka. Kama uliweka mfuko huu, hazina yako na moyo wote umehamia hapo.
In all things,
Hapo hapo kwenye kiti, kama umekaa na mtu ukiona anaanza kukugusa hivi,
if you're sitting in a chair and see someone is coming close to you,
utashtuka kidogo. Mwanzo alikuwa anakugusa tu hivi, mnaimba, hamna shida.
in front you are touching each other, you're singing together, there was no problem.
Lakini hazina ilipoingia akikugusa tu
After the treasure came, if he touches you, you quickly respond.
unaona bado zipo. Lakini sasa utakuwa mwangalifu zaidi kwa yoyote anayejaribu kusogelea huu mfuko.
But right now, you'll be more careful for anyone who is coming close to your pocket.
Ukipanda kwenye kibasi
If you get in a taxi,
ukapata hisia kabisa mtu ameingiza nini vidole, ukashtuka, nakwambia hazitabaki hapa, utazihamisha lazima.
and you have a feeling that someone has touched wallet, you'll take them out of your wallet, you'll change the pocket.
Kama ni mwanamke, yani hutajali kufungua brazia uingize hata huku ndani mbele ya watu.
If it's a woman, you won't mind, take it, putting in your
Unazidi kuiweka hazina mahali ambapo moyo wako uenjoy kuiona ipo. Ndio maana kama ukishakuwa na 200,000 ukaitumia yote ikabaki 10,000, unaanza kusikia kama roho, yani kadri inavyopungua ndio unasikia roho kama inauma. Inaanza kufikia 20,000, unasikia ina mara 5,000, unasema ah!
Now, it's like when you're having a lot of money, as you are spending it, that's how it hurts.
Hazina ilipo
Where your treasure is,
ndio moyo wako ulipo.
it is where your heart dwells.
Jamani, nimefundisha somo kubwa la baraka.
I have taught a very big subject, a blissful one.
Ninaamini kila mtu amelipokea.
I believe everyone has received it.
Ninaamini kila mtu limembariki.
I believe it has blessed everybody.
Ninaamini kila mtu ana makusudi kabisa kulifanyia kazi.
I believe every person is purposing in his heart to do this, to do it.
Ninaamini kabisa ya kwamba kila mtu aliyeko mahali hapa atakusudia moyoni mwake.
I believe that every person who is here will purpose in his heart.
Mara nyingine unapotafuta kazi hupati,
Sometimes you are looking for an employment and you don't find it.
ukaona kabisa kuna ugumu wa kupata kazi.
And you see there is a difficulty of getting an employment.
Swala sio kulalamika,
The issue is not complaining.
ni kuendelea kuongeza kwenye hazina.
It is keep on adding in the treasure.